أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا فاطمة الزهراء يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أنصار الحسين وعلى شيعة الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Mwenyezi Mungu anasema msije mkadhani ya kwamba wale waliouawa katika njia ya Mungu kwamba wamekufa, bali wako hai na wanaruzukiwa mbele ya Mungu. Aya hii inatupa mwelekeo tosha ya kwamba yeyote anayeondoka katika dunia hii akiwa anafanya jambo la Mungu, akiwa anatekeleza maamrisho ya Mungu, akiwa anasimamia jambo la Mungu, basi huyo mtu amekufa shahidi. Na mtu huyo kwa sisi tunamuona amekufa, lakini mbele ya Mungu yupo hai na anaruzukiwa. Ukirudi katika historia, ni watu wengi mno, wapo maswahaba, wapo mawalii wa Mungu. Kuna maswahaba walisuhubiana na Bwana Mtume, hawakumkhalifu katika maamrisho yake, na wakawa bega naye, wakawa bega kwa bega pamoja na Bwana Mtume, wakashiriki naye katika vita, wakiamini ya kwamba yale wanayoambiwa na yale wanayoyafanya na kile wanachokitumikia Mungu anakiridhia, na wakiwa na imani ya kwamba wakiondoka duniani watakuwa hao watu hawakufa, watakuwa wako hai. Leo tunataka kuzungumzia baadhi ya maswahaba ambao walishiriki na al-Imam al-Hussein katika vita vya Karbala. Tutataja baadhi kutokana wapo wengi, lakini baadhi yao na kipindi cha al-Imam al-Hussein walikuwa ni watu wazima sana, lakini walifika katika viwanja vya Karbala. Nitawanakilia hadithi ambayo inapokelewa na sahaba mmoja ambaye na yeye alipata shahada katika vita vya Karbala. Ana Anas ibn Harith al-Kahili, ana Anas ibn Harith al-Kahili an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kuhusiana na al-Imam, amemsikia Bwana Mtume anasema, inna ibni hadha, yani al-Husayn alayhi salam, Bi ardhin min ardi al-Iraq ala faman shahidahu falyansur. Anasema, anamsikia Bwana Mtume anasema, hakika mwanangu huyu, anakusudia al-Imamu al-Hussein, atauawa katika ardhi miongoni mwa ardhi za Iraq. Ehe, faman shahidahu, yeyote atakaye kuwepo, yeyote atakayemuona, yeyote atakayesikia wito wa mwanangu akiita kwa sababu ya kwenda kumnusuru, basi ni aende kwa ajili ya kumnusuru. Huyu anaitwa Anas ibn Harith al-Kahili, ni sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jayyid. Ndugu zangu, hadithi hii ukimtizama Anas ni katika maruwat, ni watu waliyepokea, anahesabika katika maruwatul hadithi, wapokezi wa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume. Mwingine tunayetaka kumzungumzia anaitwa ni Habib ibn Mudhahir al-Asadi. Kana huyo Habib ibn Mudhahir al-Asadi, msikilizeni vizuri. Kana min ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza alikuwa ni katika masahaba wa Bwana Mtume. Muqiman fil Kufa, alikuwa anaishi katika mji wa Kufa, alikuwa na Bwana Mtume, lakini baada ya kuondoka Bwana Mtume akaenda zake wapi? Akaenda zake Kufa, kwa sababu uongozi au Amirul Mu'minin alikuwepo katika mji wa Kufa katika uongozi wake, akiamini ya kwamba katika mji wa Kufa kuna mashia wengi kipindi cha Amirul Mu'minin, na taratibu nyingi zilizosababisha akatoka akaenda zake Kufa. Kana muqiman fil Kufa wa kana min atba'i Amirul Mu'minin fi athnai khilafati, alikuwa ni miongoni mwa wafuasi wa Amirul Mu'minin Ali katikati ya ukhalifa wake, uongozi wake. Wa min khawas ashabihi, sio tu ni mfuasi bali ni katika wale watu special wa Amirul Mu'minin Ali. Sio hiyo tu, washaraka ma'ahu fi kulli hurubihi, katika vita vya Amirul Mu'minin vyote alishiriki. Wakana Habibun min kibari wujahai al-Kufa, alikuwa hakuwa mtu mdogo, alikuwa ni mtu mzito mno, ni mtu anaheshimika katika mji wa Kufa. Wa ahada alladhina katabu lilimam al-Husayn, nimesema wa ahada, yani wa kana Habibun min kibari wujahai al-Kufa wa kana ahada alladhina, ni habari kana, miongoni, alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walimwandikia al-Imamu al-Hussein yad'unahu ilayhim, wakiwa wanamuita al-Imamu al-Hussein, wewe toka huko Madina, kama umeambiwa na Yazidi umpe mkono wa utiifu kwamba Yazidi awe ndio kiongozi, na jambo hilo umelikataa, kwamba kama hakuna wenye kukunusuru basi sisi watu wa Kufa tuko tayari kukutetea, njoo. Sasa aliandika kwa mkono wake yeye mwenyewe, na yeye kumwandikia barua al-Imamu al-Hussein. Katika zile barua nyingi zilizoandikwa, naye aliandika nani? Habib ibn Mudhahir al-Asadi. Wa indama warada, sikiliza hapa, wa indama warada Muslim ibn Aqil safiru al-Husayn alayhi salam ila al-Kufa, pindi alipokuja yule balozi, yule mtu Aliyetumwa na al-Imamu al-Husaini kwenda kuchukua bai'a niaba ya al-Imamu al-Husaini alikuwa anaitwa Muslim bin Aqil. Alipofika Kufa, wanazala fi manzili al-Mukhtari, akateremka katika nyumba ya mtu anayeitwa al-Mukhtar. Tuko pamoja eh? Iltafa haulahu shi'atu, wakawa mashia wamemwendea huyo balozi yule aliyetumwa na nani? Al-Imamu al-Husaini, kwa sababu ya kwenda kuchukua bai'a niaba al-Imamu al-Husaini, kwamba wako tayari kumnusuru, wako chini ya Imamu. Wa kana Habib ibn Mudahir ahada alladhina takallamu mu'linan wuqufahu ila janibi al-Husaini wa difaa anhu. Huyo Habib ni katika watu waliozungumza wakionesha msimamo wao kwamba watasimama bega kwa bega na al-Imamu al-Husaini katika shida na raha. Hawezi kumwacha imamu kwa sababu anamtambua, kwa sababu anamfahamu, kwa sababu amemsikia Bwana Mtume akisema kwamba Al-Hasan wal-Husaini sayyida shababi ahli al-janna. Hasan na Husaini ni mabwana wawili wa vijana wa peponi. Mjukuu wa Bwana Mtume alikuwa anamjua ni maasumu, alikuwa anamtambua kwamba ni mtoto wa Fatimatu Az-Zahra salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sio hivyo tu, alikuwa anajua kwamba al-Imamu al-Husaini min ashabi al-Kisaa, alikuwa anamtambua ya kwamba al-Husaini ndiye miongoni mwa watu ambao imeteremka aya innama yuridu Allah liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Sio hivyo tu, alikuwa anajua ya kwamba aya iliyosema qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, sema ewe Bwana Mtume, sikutakeni ujira katika jambo hili isipokuwa ni kuwapenda watu wangu wa nyumbani. Huyu Habibu bin Mudhahir alikuwa analitambua. Sasa aliposikia ya kwamba mjukuu wa Bwana Mtume amefikiwa na hali tete, hajui la kulifanya, alitangaza akasema kwamba liwe liwalo, mimi nitakuwa pembezoni mwake, nitakufa chini ya huyu mtu kumtetea. Jayyid. Habib ibn Mudahir al-Asadi kana lahu sadiqun ismuhu Muslim ibn Awsaja. Huyu Habib alikuwa na rafiki yake, jina lake lilikuwa linaitwa ni Muslim ibn Awsaja, walikuwa wanapendana. Waqad sharaka maa Habibi fi akhadhi al-bay'a, walishirikiana pamoja kuchukua bai'a, naye alikuwa Kufa, walishirikiana naye wakachukua bai'a na wakatangaza, sisi lazima tutamtetea nani? Tutamtetea al-Imam Hussein, tuko pamoja na al-Imam Hussein. Jayyid. Fi akhadhi al-bai'a min ahli al-Kufa lil-Imam al-Hussein alayhi salam, walakin anasema lakini baada ma warada Ibn Ziyad ila madinati al-Kufa, alipokuja Ibn Ziyad katika mji wa Kufa na kuanza kuwatisha watu, kuambia ya kwamba yeyote atakayejitokeza kwa sababu ya kumtetea al-Imamu al-Hussein tutadili naye sahani moja, atauawa mwanaye akiwa anaona, ataadhibiwa adhabu kali mwanaye. Wakina mama wakaanza kuogopa, mwanangu nataka kwenda wapi? Kwenda kumsaidia al-Imamu al-Hussein? Kwanza unamjua imamu wewe, usiniletee matatizo.
Rudi ndani. Wakatishwa na jeshi kweli, watu wakaanza kutofautiana. Historia inasema watafaraka nnasu an Muslim bin Aqil, kwanza wakaondoka watu wakamwacha Muslim bin Aqil wahidan faridan ghariban, akiwa peke yake, ni mgeni, hajui vile vichochoro vya sehemu ya Kufa, kwa sababu ametumwa na Alimamu al-Husaini akajue ni nani yuko tayari kumnusuru. Kweli wamejitokeza watu wengi wengi mno, na barua zimeandikwa, kila mmoja anasema mimi niko tayari, mimi niko tayari. Taarifa, Muslim bin Aqil anaandika barua inamrudia Alimamu al-Husaini, njoo huku kuna maanswari wengi, hakuna mtu wa kukutisha huku. Barua hazijamfikia Imam, tayari Muslim bin Aqil yuko chini ya ulinzi. Jeshi kubwa limeingia, limetawala mji, wale watu wote wamesambaratishwa. Imamu anajua kule papo safi, anakuja, hajui kwamba mambo yamegeuka. Yule aliyemtuma ameshauawa. Watafaraka nnasu an Muslim bin Aqil. Sasa walipotulia watu hapa, nukta ya muhimu, tunamrudisha Habibu Mudhahir al-Asadi alikuwa wapi? Takhafa hadhani rajulan, Habibu ibn Mudhahir al-Asadi na rafiki yake Muslim ibn Ausaj, wale walichoropoka, walikimbia walipoona yale matatizo, kwa sababu wameahidi lazima watamnusuru al-Imamu. Sasa tukibaki tukaingia katika majumba, ahadi yetu tutaipeleka wapi? Kwa hiyo walishauriana wao wawili, wakapotea katika mazingira ya kutatanisha. Sawa jamani, wakaondoka. Takhafa hadhani rajulani wa min thamma walaysa wa min thumma wa min thamma iltahaqa bil Imam al-Husayn alayhi salam. Wakaenda moja kwa moja wakaungana na al-Imam Hussein, kwa sababu walipojua barua imeandikwa kule, imamu yupo anakuja, wakafuata ile njia moja kwa moja wakakutana na al-Imam Hussein, wakamwambia Imamu, unaenda wapi? Sisi tumetoka huko, uliyemtuma Muslim bin Aqil hayupo tena duniani, jeshi limetawala mji. Imamu anauliza, lakini imeandikiwa barua nyingi, taarifa imetumwa. Akasema hizo barua wote watoto vijana wametishwa, mji umeshatekwa, hakuna wa kukubali tena. Wanasema kulubuhum ma'aka, watu wanakupenda. Kulubuhum ma'aka, watu wanakupenda wewe, walakini wasuyufuhum alaika, wako tayari kukuua, hakuna amani tena. Imamu akatizama hali imekuwa ngumu, amebeba watoto, akina mama, wazee. Alimamu al-Baqir alikuwepo katika vita vya Karbala na wengineo, akina Zainab na Sukaina na wengineo. Jangwani, msafara ukawa umestopu katika ardhi ya Karbala. Huyu Habibu ibn Mudhahir al-Asadi na mwenzake Muslim bin Ausaja wakawa na al-Imam al-Hussein. Ghafla lile jeshi likawa linakuja, wakamkuta kina al-Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala. Sasa walipofika, jeshi likaonekana ni kubwa mno, jeshi kubwa mno. Habib falamma raa Habibu ibn Mudhahir qillata ansari al-Imam al-Hussein fi Karbala muqabila al-jaysh al-azim lil-a'da. Yule Habibu alipolitizama lile jeshi limekuja kubwa, alipoona Habib akamwambia Imamu maneno, akamwambia akiwa anamnasihi, akasema, hapa jeshi lako lilokuja nalo ni dogo sana, angalia jeshi, mimi nakuomba kitu kimoja, vyovyote Istajaza al-Imam al-Hussein alayhi salam fi dhahabi ila bani qaumi min bani Asad, akamwambia Imamu, nakuomba mimi hapa Kufa nilikuwa nasikilizwa sana, nakuomba kuna ndugu zangu huwa wananisikiliza, wanaishi sehemu hapa pembezoni mwa mji wa Kufa, na kuomba niende nikawashawishi ili hili jeshi liongezeke, kwa sababu kwa hali hii tunaishi. Anasema nani? Habib ibn Mudhahir. Imamu alipotizama akasema, sasa haina shida. Istajaza al-Imam al-Hussein fi dhahabi ila bani qaumihi min bani Asad litalabi an-nusra li Abi Abdillah al-Hussein. La ilaha. Alipoomba imamu akatizama, akamtizama sana kwa huruma huyu mtu mpaka anaenda kukusanya ndugu zake, si wajui hawanifahamu, ana imani ya namna gani? Na alijitambulisha ya kwamba yeye ni nani, na al-Imamu al-Hussein alikuwa anamjua. Jayyid, ndugu zangu, Habib faajazahu al-Imamu al-Hussein alayhi salam, akamwambia hamna shida, nenda, lakini usichelewe, kwa sababu hali hapa imekuwa sio. Fatawajaha nahawahum, akaenda dhalili, akiwa ile imani aliyokuwa nayo anatamani awapatie ndugu zake waamini kama anavyoamini yeye. Fatawajaha nahawahum, akawaendea ndugu zake. Watakallama maahum, akazungumza na mmoja mmoja. Jamani, hali imekuwa sio hali. Jangwa la Karbala sio mbali, sio mbali kutoka pale. Hapo yupo mjukuu wa Mtume, amekuja na watoto, amekuja na wakina mama. Malengo yake atoke Madina aje Kufa kutokana na yaliyotokea kule. Tumemwandikia sisi barua aje, kwa sababu kulikuwa na amani, tukatoa bai'a, mkono wa utiifu kwamba tuko tayari kumnusuru. Lakini kabla hajaja, kuna jeshi limekuja, sisi tumetoka kwa kukimbia. Tulipokimbia tumekutana na imamu akiwa na watoto hajui, tumempa taarifa, tunawaombeni tutie msaada, chukueni silaha mlizokuwa nazo, twendeni. Habibu Ibn Mudhahir al-Asad ni mzee, ni mzee, lakini bado ana ule ushujaa kwa sababu alishiriki vita na Bwana Mtume. Ndugu zangu, fasammama al-ba'dhu minhum, kwa sababu walipomuona wanamjua, wengine wakasema usijali, wakaanza kujiandaa ala al-iltihaqi bihi, walakin akhbaruhum wasalat abra ba'd al-uyuni ila jaishi Ibn Sa'd. Taarifa zikawa zimefika ghafla kwamba kuna mtu anaitwa Habibu ibn Mudhahir al-Asad amekuja kwenye kijiji hiki kushawishi ndugu zake wakaungana na al-Imam al-Hussein kumtetea. Likatumwa jeshi. Anasema Ibn Sa'd alladhi arsala firqa min jaishi, akawa yule Ibn Sa'd ametuma jeshi katika jeshi lake kwenda kuwatisha watu, yeyote atakayetoka katika kijiji hiki sisi tutapambana naye kabla hatujapambana na Hussein. Kweli wale watu wakabidi warejee nyuma, kila mmoja akaona hapana, hili jambo haliwezekani. Na ndio maana ukisoma katika historia, hawa walipotishwa hawakulala shehe, walikuwa wanaona ile vita vya Karbala vinavyoendelea, mtu anarusha moto umewaka, mahema yanawaka moto, walikuwa wanashuhudia kwa mbali, hawajahudhuria, na walikuwa wanajua ni nani anauawa, lakini ujumbe uliwafikia mapema kutoka kwa ndugu yao. Sasa wawaqaa nizaa wal khilafu bainahum wa mana'u tilka al-udda, wakawa wamekataza yale maandalizi yaliyokuwa min al-iltihaq bil Husayn alayhi salam. Habib al-Mudhahir alipoona hali kama ile, farajaa Habibu wahidan watawajjaha nahwa khaymati al-Husayn alayhi salam liyukhbirahu bima jara. Ndugu zangu, Habibu akawa anarudi, atamwambia nini Imamu wakati amemwahidi kwamba kuna ndugu zangu wananisikia. Aliporudi akaenda katika hema la Imamu Hussein, akamwelezea kila kitu kilichotokea, kwamba nilipata watu na nini, lakini kabla hawajafika hapa wakawa wamezuiwa na jeshi kubwa limekuja juu. Ndugu zangu, baada ya hali hiyo, Habib ibn Mudhahir al-Asadi ilipofika siku ya 10 ya Muharram, kama walivyoahidi, yeye na Muslim ibn Ausaja alikuwa ni upande wa jeshi upande wa kushoto, na mwingine alikuwa upande wa katikati, na yeye akawa ameshiriki. Rafiki yake ndo alitangulia kuuawa katika vita. Wakaenda na al-Imamu al-Hussein wakamchukua, lakini wakati kabla hajakata roho, rafiki yake Muslim ibn Ausaja alimwambia Habib ibn Mudhahir al-Asadi kwamba usije ukamwacha al-Imamu al-Hussein, wewe ni rafiki yangu. Hali inavyokwenda hii ni kwamba imamu atauawa kifo kibaya sana. Kweli hakuna sahaba yeyote aliyependa kumuona bwana mtoto wa bwana mtume anauawa. Kwa hiyo walikuwa wanatangulia wao wasije wakaona tukio lilitakalompata al-Imamu Hussein. Akaanza mmoja anakwenda mmoja baada ya mwingine mpaka walipomalizika maswahaba. Wakaja watu kama akina John wakaungana wakauawa. Wakaja familia ya bwana mtume wote wakamalizika. Akaja al-Imamu al-Hussein, kamanda wa majeshi, shujaa wa mashujaa. Ushujaa aliyejifunza kwa nani? Alijifunza kwa baba yake Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamu. Alijifunza kwa Amirul Mu'minin Ali katika vita vya Khandaq, katika vita vya Uhud, katika vita Al-Badr al-Kubra na vita vingine alivyoshiriki Amirul Mu'minin. Kwa hiyo mtoto huyu al-Imamu al-Hussein alikuwa ni shujaa mno. Lakini leo katika ardhi ya Karbala anasema hal min nasirin yansuruni, jamani, kuna mtu wa kuninusuru mimi akanusuru? Je, kuna mtu jamani anamuogopa Mungu akamuogopa Mungu kupitia kwetu? Huyo ni kamanda anaita, anaomba msaada. Mpaka historia inasema kutila al-Imamu al-Hussein bidami mbari. Taarifuna mama na bidami mbari. Aliuawa al-Imamu al-Hussein bidami mbari. Takribu mithal, unapokwenda machinjioni, uende Vingunguti, uende wapi, utakuta mbuzi wanachinjwa, kondoo wanachinjwa. Asubuhi subuhi kondoo wanachinjwa wengi sana, lakini wale wanaopita hawana habari na wale kondoo. Je, wamepewa maji au hawajapewa maji? Wamepewa chakula au hawajapewa chakula? Wapita njia huwa hawana habari na hali. Aliuawa al-Imamu al-Hussein bidami mbari, watu hawana habari na al-Imamu al-Hussein. Qataluhu shekhe madhluman atshanan ghariban bi ardhi Karbala, hatambui nani wa kumnusuru. Ndugu zangu, Al-Imamu al-Hussein katika hali baada kabla ya kuuawa alitambua kitu gani kitampata, akawa akajua watu hawa hawana imani. Yeye mwenyewe aliposema ya ala Abi Sufyan in lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna limi'ad fakunu ahraran fi dunya. Enyi watu wa Abi Sufyan, kama itakuwa hamna dini na hamuogopi siku ya Kiyama, basi kuweni huru katika dunia yenu, msiwe mnatumia fikira za watu. Nyie mmetumwa, lau mngekuwa huru hamngefanya kitendo hiki. Al-Imamu Hussein mwisho mwisho akawa anabadilisha hata nguo, zile nguo alizokuwa amezivaa mwanzo akawa anazibadilisha, kwa sababu akijua zile nguo zake za thamani, wakimuua wataanza kumtoa, atabaki bila nguo. Ni bora avae nguo ambazo ni Dhalili, haziuziki, lakini akawa ameacha pete katika mkono wake. Alipovita imezidi mpaka alipokatwa kichwa kwa upande wa nyuma, kwa sababu walishindwa kumkata kwa upande wa mbele. Kila aliyekwenda aliona uso wa Bwana Mtume na Bwana Mtume alikuwa anamjua, wakamchinja kupitia nyuma. Sasa katika pete, nafikiri kwenye tukio letu litakalokuja tutakuja kuelezea alivaa vitu gani na nani alitoa hiki, nani alitoa pete na alipeleka wapi. Ikawa wakati anatoa yule mtu pete, ikawa inang'ang'ania, akatoa upanga akakata kidole. Baada ya kukata kidole akatoa pete akampa. Kutila liimamu al-Hussein bidami, hakuna anayeelezea. Ndugu zangu, baada ya kuuawa mahema yakachomwa moto. Walitaka kumuua hata Imamu Zainul Abidin, lakini taarifa ikaja, la, sisi hatukuja kupambana na wagonjwa. Msafara ukaanza mpaka ilipofika, kuna yule mwanamke katika njiani alipoona vumbi haelewi kitu gani kinakuja, akawa amepanda sehemu ya juu kidogo, anatizama vumbi linakuja linakuja linasogea, kuna nini? Mbona hatuelewi? Si kawaida ya mjini kupitiwa na watu wengi, kuna nini? Kusogea. Alipokuja taarifa, kuna watu walitangulia wakasema, jamani, kuna msafara unakuja mkubwa umetoka vitani. Kufika pale akatizama, kuna hawa si familia Bwana Mtume, familia Bwana Mtume hawana viatu, wamefungwa nyororo, wengine hali kudhoofika, watoto wadogo wanalia njiani, chakula. Unajua kama mkiwa jeshi kubwa, chakula huwezi mtu kama kamanda jeshini hawezi kumthamini mtoto kabla yeye kushiba. Hali ya ugavi wa chakula ulikuwa hivi, ilikuwa ni hali ngumu, mpaka wao waridhike ndio wawape chochote watoto. Ikawa sasa yule mwanamke alipotizama hali jinsi inavyosogea inavyosogea mpaka walipofika, alisema maneno yafuatayo: madha taquluna in qala nabiyukum madha fa'altum wa antum akhirul umami bi'itrati wa bi ahli ba'da maftaqadi minhum usara wa minhum dhurriju bidami ma kana hadha jazai in nasahatu lakum an takhalufuni bisu'in min dhawi rahim. Ndugu zangu, akasema maneno madha taquluna in qala nabiyukum, mtakuja kusema nini siku ya Kiyama atakapowauliza mtume wenu. Madha fa'altum wa antum akhirul umami, mmefanya kitu gani na hali ya kuwa nyinyi ni umma wa mwisho. Bi'itrati wa bi ahli ba'da maftaqadi, kuwafanyia kizazi changu na watu wangu baada ya kuondoka kwangu. Minhum usara, miongoni mwao mmewafanya kuwa ni mateka. Wa minhum dhurriju bidami, na miongoni mwao wametapakaa damu. Ma kana hadha jazai in nasahatu lakum, hayakuwa haya ndiyo malipo katika kile nilichowanasihi. Niliwaambia kul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, niliwaambia muwapende kizazi changu. Hivi kweli haya ndio mapenzi kweli? Ma kana hadha jazai in nasahatu lakum an takhalfuni bisu'in min dhawi rahim, kwamba mnitawalishe kwa ubaya katika kizazi changu. Maneno haya nani atayesema siku ya Kiyama? Atayesema Bwana Mtume. Ndugu zangu, msafara unaelekea wapi? Unaelekea Damascus, Syria. Lakini njia iliyotumika ni njia ndefu mno, mpaka alipofariki Khawla bintu al-Imam akazikwa katika sehemu ya Baalbek karibu Sham. Njia mnapitishwa ni njia ambazo hamjawahi kuzipita, hamzijui. Taratibu wanazozipanga wao, nyinyi inabidi mfuate. Kizazi cha Bwana Mtume. Leo Na tutaendelea kusema kwamba innal haqiqa la tatabaddal wala tataghayyar bitaghayyuri ta'birat wal ibara. Ukweli utabaki kuwa ukweli kama anavyosema Sheikh Al-Mudhaffar. Hii ibara tutairejea sana. Ukweli utabaki kuwa ukweli hata kama maneno yatabadilishwa na misemo itabadilishwa. Huu ndio ukweli uliokuwepo Karbala. Hakuna anayepinga, ni minal musallamat, minal musallamat waliokubaliana ya kwamba al-Imamu al-Hussein alikuwa ni mjukuu wa Bwana Mtume kupitia mwanaye Fatima binti Muhammad. Hakuna anayekataa, hakuna anayetambua ya kwamba Al-Hasan wal Hussein hao wamezaliwa kupitia Fatima. Lakini kwa nini tukio lisiseme? Kuna nini? Kuna kitu gani? Ndugu zangu, historia hii hatujifunzi historia kama historia, isipokuwa tunajifunza ya kwamba mtu huyu alipotoka kwenda kupambana na jeshi lile, alikwenda kuutetea Uislamu huu unaouona leo, la ghairi. Hakwenda kwa sababu ya yeye kutaka cheo, alikwenda yeye mwenyewe anasema liamura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar wa asir ala ma sara alayhi jaddi Rasulullah. Imam alikuwa na yakini ya hali ya juu kwamba atauawa, inni maktulu la mahala, nitauawa, sina budi, mwanzo wa safari yake. Lakini huku anasemaje? Uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar, nataka kuamrisha mambo mema na nikataze maovu. Wa asiru ala masara alayhi jaddi Rasulullah, na nataka nipite ile ile njia aliyepita Bwana Mtume. Shekhe, vipi? Huku unasema utauawa, huku kwamba nataka nipite ile ile njia aliyepita Bwana Mtume. Wewe utauawa, utaipitaje hiyo njia? Na wakati utauawa, ni kwamba nataka nikaache athari pale Karbala. Athari hiyo ikija kusomwa na watu baadaye, watafuata alislamu la asili, Uislamu uliokuwa sahihi. Maana ukitizama yeye alikuwa hana wasiwasi. Amuru bil ma'ruf, uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar wa asiru ala ma sara alayhi jaddi Rasulullah. Full stop. Alikuwa hana wasiwasi. Kuuawa kwake alikuwa anajua la lazima kuna historia itabaki, na kweli historia ilibaki. Kipindi anatoka kila kitu kiliharibika, kila kitu kiliharibika, lakini imamu akatoka akaenda kuutetea Uislamu. Ndugu zangu, ala kulli sayalamu